Hili swala la Haji Manara hapa the Superdome, tukutana na mheshimiwa hapa mkubwa, tuzungumze naye hapa Mkubwa Fella, na yeye atoe nasaha zake na hekima zake na maneno yake kuhusiana na hili jambo. Mkubwa, heshima yako,
Nashukuru, marhaba, asante.
karibu sana. Naona umekuja kiuheshimiwa kwamba bana mtu mzima leo nimekuja kwenye hili swala.
Nimekuja kwenye swala hili na vile vile kwenye kumbukizi ya mwaka wake Bwana Manara, lakini na leo amesema anaweza akatupa jambo la kuonyesha yeye kumvalisha pete mwenzie. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kushuhudia, maanake mambo haya hata kwa Mungu tutaulizwa mashuhuda kina nani, na sisi tutaonyesha kidole tulikuwa sisi siku ile.
Sasa
Kwa hiyo la msingi ni hilo, ndio tumekuja leo kwa masuala hayo mawili, birthday yake, lakini vile vile kuangalia anayemvalisha pete wake.
kidini, kibinadamu, kimaisha na mfumo wa Kiafrika na Tanzania, hili jambo lina ukubwa gani?
Kwanza kwenye kumbukizi naona litakuwa liko la kawaida tu, kwa sababu unafurahia mama alivyokuleta duniani, lakini kwenye ndoa hili lina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu la kuonekana tuwaoe madada zetu ili mradi tupunguze wingi wao huko mtaani. Kwa hiyo kuna tija, kuna jambo zuri la kuoa.
Sawa sawa. Na Manara hana hiana bwana. Mkubwa na ushuhuda na huo waandishi wa habari, alhamdulillah, yeye akipata tutashuhudia tu shamra shamra ndoa.
Ndio, ndio.
Labda tupongeze hili jambo au labda kuna namna awe analipunguza labda.
Mimi naona kwamba tumpongeze kwa sababu mwisho wa siku ukiondoa mtu weka mtu. Ndio maana yake, ukiondoa mtu weka mtu. Naam, kuna lingine?
Usisubirie.
Hilo tu. Labda kama kuna mwingine jamani kunihoji. Mkimaliza niondoke.
Sawa sawa. Mkubwa tu tuzungumzie jambo ambalo aliposti Platnumz usiku wa jana kuhusiana, alitangaza hayupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ghafla asubuhi akasema yupo kwenye mahusiano. Hatujaelewa hapa mkubwa.
Mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu niliona, japokuwa mimi namsimamia mziki tu, simsimamii mapenzi yake. Lakini mwisho siku nikaongea naye kwenye simu kama vipi, mbona sielewi? Akaambia mkubwa, Instagram ndo tunapochezaga huko. Kwa hiyo amecheza tu, lakini mambo yake anajua mwenyewe. Lakini mle kacheza tu, tuendelee kwenye ukurasa mwingine.
Huba linaendelea.
Huko usinihusishe. Mimi unaambia bwana lini natoka ngoma mpya nitakwambia. Sio mambo ya mapenzi.
Sasa na nimeona kionjo kile.
Naam. Ndio hivyo.
Kazimpe kali.
Tuendelee chengine.
Sasa mkubwa, hili nafikiri tulizungumze kihekima zaidi kuhusiana na swala msanii wako pia Diamond Platnumz.
Naam. Sawa. Naam.
Kuna interview alishawahi kufanya mama yake Zuchu, yeye akazungumzia negative kuhusiana na swala la Diamond na Zuchu. Lakini kuna interview pia alifanya mama yake Platnumz pia naye akazungumza negative kuhusiana na Zuchu.
Naam.
Labda tuzungumze kihekima ile mzee wangu. Sijui tuliweke vipi ili hizi pande angalau tujue labda kuna usawa au
Walivyoongea wale kina mama ndio iwe kwa hivyo hivyo kwenye utaratibu mzima wa kidini, wa kisharia, wa kila kitu. Vile walivyozungumza sasa ndio hivyo hivyo.
Watoto hawafuati.
Kwa upande mwingine Zuchu pia ni msanii wa Wasafi, wewe pia unamlea pia ni msanii ambaye yupo pale.
Sahihi. Sawa.
Kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa ni mengi pia, wanamwataki kwenye mitandao kwamba familia imtaki pia, wakati mwingine kama Diamond, kama maneno kama ya leo. Huoni kama wewe meneja unaweza kumdefend ama ukamzungumzia kitu?
Mimi naamini kwanza yeye Zuchu kafuata pale, kafuata biashara yake ya muziki. Biashara inayofuata pale. Kwa hiyo hayo mengine kama yeye anajua vizuri. Kwa hiyo kafuata sanaa yake na sanaa yake anafanya vizuri.
Zanzibar mna jambo tarehe 27.
Tunampeleka mtoto wetu kwa mara kwanza ardhi ile, japokuwa ameshaenda labda kwa yeye mwenyewe kama mguu wake, lakini kwa mguu huu anapelekwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari twendeni.
Tumezoea kuona mahusiano ya watu maarufu, yani mastaa huwa hayadumu. Labda mahusiano Haji Manara wewe unayaonaje?
Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anamtengenezea riziki yake. Sasa huwezi jua, maana vyombo vyenu nao vinaenda vingi hivi, mwisho wa siku unasikia mtu anakuja kunitukana bila sababu. Lakini mimi ninachoamini Mungu anapokupangia ndio atajua bwana huyu anakaa naye miezi 7, miezi 10, miezi 200, kufa na kuzikana. Hiyo Mwenyezi Mungu. Naam.
Sawa, mkubwa tumalize na hili hapa. Kuna interview yako nilisikiza ulifanya East Africa. Ukasema moja ya vijana ambao umewasaidia kwenye mambo mengi.
Huko sihusike tena, siongelee tena hivyo vitu.
Sasa
Hivyo nishamaliza huu mwaka mpya huu.
mkubwa, kuna swala la msanii pia.
Wewe meneja wangu mbona nyamaza tu?
Sawa, tutamalizia hili.
Yupo.
Kuna jambo sasa hivi pia naomba hili tulizungumze kihekima pia kuhusiana na Baba Levo na mke wake wa ndoa na mwanamke ambaye yeye amesema kama ni mchepuko. Ni sahihi Hili jambo anapolifanya kwa upande wake, au wewe una maoni gani na hilo?
Sijajua alipokuwa anaposema hivyo, unapo mziki ushaanza. Leo sijajua alichomaanisha, lakini kama yeye mwenyewe akazungumza kwamba alilewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukaongea kweli au ukaongea uongo. Kwa hiyo alilewa, tumwachie kama alivyolewa. Yeye mwenyewe akasema leo nililewa.
Sawa sawa. Tuwapongeze vijana waliofungua mwaka kwa mziki mzuri, hususan msanii wako ambaye zamani alikuwa WCB Rayvanny anaambua mtu wa upepo upepo sana siku hizi. Kiindustry ni sawa au kibrandi anakosea?
Akosei kwa sababu muziki unaangalia kuna kitu gani kipo mbele unafanya. Kukosea akosei. Maanake tuangalie ona kwa muziki, muziki unawafuata watu, watu wanataka nini na wakati unahitaji nini. Hicho.
Sawa sawa.